Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe Bwana. Uweponi mwako Bwana, nikae, ninapenda nikae napenda nikae na wewe Bwana. Uweponi mwako, uweponi mwako, oh. Ninapenda nikae, ninapenda nikae nawe Bwana, Bwana wangu, napenda.
Nipe neema yako Jehova, itulie chini ya miguu yako e Baba. Oh Yesu, asante.
Amen.
Asante Jehova.
Amen.
Jina lako litukuzwe Baba.
Yes, Lord. Uweponi mwako ninapenda nikae uweponi mwako. Wakati mzuri kabisa ninakukaribisha namna hiyo kwenye kipindi chetu cha Midnight Worship kutokea hapa Faith Victory Radio, Broadcasting Hope, Sharing Faith and Love, na utakuwa na mimi hapa Janet Jimmy pamoja na mgeni wangu ambaye niko naye hapa siku ya leo.
Amina.
Basi nipende kukukaribisha na nijue uhali gani mahali ulipo. Ninatumai ya kwamba u mzima na unaendelea vizuri na Bwana amekuwa ngao na kigao kwako. Basi nikukaribishe tena siku hii ya leo hapa Faith Victory Radio, ambapo tunatangaza matumaini kwako na kueneza imani na upendo. Basi nikukaribishe kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Faith Victory Radio na unatusikiliza live kutokea kwenye application ya radio yetu Faith Victory Radio, lakini vile vile unatutazama kupitia mtandao wa kijamii ama social media zetu pale mjini YouTube. Unatupata tu hapo, ukienda pale YouTube kaandika Faith Victory Radio unatupata na unaweza kututazama moja kwa moja kutokea hapa studio zetu. Basi nikukaribishe tunapoenda kuanza hiki kipindi cha Midnight Worship. Utakuwa na mimi Janet Jimmy. Karibu sana. Hii ni Midnight Worship. Wewe ambaye kwanza unafungulia redio yako na wewe ambaye unatutazama kupitia YouTube channel yetu, karibu sana, nikukaribishe. Kipindi ni Midnight Worship na tuko hapa kuanzia saa hizi saa 4 kamili mpaka saa 5 za usiku. Tutakuwa hapa tukitiana moyo, tukijifunza, lakini vile vile tukiinua tumaini kwako wewe ambaye umepoteza matumaini kabisa. Yamkini wewe ni mgonjwa, yamkini kuna mambo ambayo unafanya na unaona ni kama hayasogei ama hakuna ambalo linatokea. Lakini leo hii hapa nataka nikupe neno moja ya kwamba Bwana anakuwaza vyema na anakupa tumaini siku ya leo. Nikukaribishe, kaa hapo wala usiondoke. Hapa studio niko na mgeni, mtumishi wa Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina, asante sana.
Habari za Mbeya?
Ni nzuri sana.
Mnatunyima nini Mbeya?
Kwa kweli namshukuru Mungu, Mbeya vitu viko vingi, lakini naona vyote vinasafirishwa vinakuja mpaka huko Dar.
Kwa hiyo hamna cha zaidi.
Hamna cha zaidi.
Maparachichi bwana, Mbeya ni mengi.
Labda baridi tu.
Hapo kweli hilo limetuzidi. Maana Dar es Salaam kimuhemuhe.
Ni hatari.
Nafikiri umekuwa hapa kwa siku chache umeona hali ilivyo.
Yaani nimeogopa. Nimehisi nitayeyuka.
Oh. Karibu sana.
Amina, asante.
Watazamaji wa Midnight Worship pamoja na wasikilizaji wangependa kukufahamu.
Ndiyo.
Wewe ni nani, unatokea wapi, unafanya nini, pengine kama unaabudu kanisa gani, mchungaji wako ni nani, na mambo mengine binafsi kama inawezekana, lakini tungependa tu kukufahamu.
Sawa sawa. Okay. Nashukuru sana kwa kunikaribisha. Mimi naitwa Leah Mudi. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Amen.
Na namshukuru Mungu kwamba aliniokoa kutoka huko na kuingia upande huu.
Okay.
Kwa hiyo naendelea kumtumikia. Mimi ni Msabato na ninasali huko Mbeya kanisa la Onika, na mchungaji wangu anaitwa Mchungaji Msigwa. Kwa hiyo niko Mbeya. Na niko Mbeya kwa sababu nafanya kazi pale. Niko kwenye shule Niko pale kama matron, lakini pia nahusika upande wa administration.
Okay.
Ya, kwa sababu ile shule ni kubwa kidogo, kwa hiyo ziko shule tatu. Kwa hiyo mimi ni matron mkuu ambaye nasimamia vitengo mbalimbali vya pale shuleni.
Okay.
Ndiyo.
Msigwa, nimesikia Msigwa. Msigwa huyu tunamfahamu au?
Hapana.
Okay. Una watoto, umeolewa?
Nilipata neema ya kuolewa lakini sikufanikiwa kuendelea kwenye ndoa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sasa niko naishi tu mwenyewe na watoto wangu na watoto wawili. Ya, namshukuru Mungu katika hilo.
Amen. Mungu amekujalia. Hivi tukianzia hapo tu, umesema ulibahatika kuolewa lakini haukufanikiwa kuendelea kudumu kwenye ndoa.
Ndiyo.
Kumekuwa na huu mtazamo ambao ni hasi kidogo. Watu wanafikiri kwamba mwanamke kutokuwa kwenye ndoa imekuwa kama ni kosa, sijui, ama ni inaonekana kama ni labda huyu mwanamke ni jeuri, au huyu mwanamke amekosa maadili, huyu mwanamke kwa nini asikae kwenye ndoa?
Yeah. Yeah.
Mtazamo wako kuhusu hili kwamba umeolewa lakini umetoka kwenye ndoa, nini mtazamo wako kuhusu hilo?
Oh, mtazamo wangu kwa kweli si mbaya sana
Kama unaweza kusogeza mic kidogo.
kwa sababu najua kile ambacho kilinipata, sawa, nikiwa ndani ya hiyo ndoa, yale niliyokumbana nayo nilikumbana nayo mimi.
Yeah.
Kwa hiyo sichukulii kwamba ni kitu kibaya mtu kutokuwa ndani ya ndoa, na hasa kulingana na utandawazi na mabadiliko ya maisha ya sasa.
Absolutely.
Ya, kuna wakati ambao kweli ukiwa hujaolewa mwanamke ilikuwa ni kazi sana hata tu kuishi tu. Yani kila mtu alikuwa anakutazama wewe kama mtu ambaye umekosea sana. Lakini kwa jinsi hali inavyoendelea kwa sasa, mimi nimekuwa tu kati ya watu ambao wenye furaha tu zaidi baada ya kuishi bila kuolewa. Lakini pia hata unapopata habari za wenzio ambao wameolewa, wengi wao hawana furaha, hawana raha, kiasi ambacho unafika hatua ya kuanza tena kuwahurumia. Na mimi mwenyewe nakumbuka baadhi ya mambo wanayoyapitia wao na mimi niliyapitia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Labda tu niseme kwamba wazazi wetu wale watu wa zamani walikuwa na uvumilivu sana, kitu ambacho labda sisi Mungu hajatujalia au pengine hatukupewa maarifa namna gani ya kuwa wavumilivu na mambo kama hayo.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yote hayo yanachangia kufanya mambo yabadilike. Lakini binafsi sioni kwamba ni tatizo.
Okay.
It's better mtu ukaachika kuliko kuna wale wanawake wenzetu ambao wanakaa kwenye ndoa lakini wanauliwa ndani ya ndoa zao, wanauliwa na waume zao. Hiyo inakuwa ni mbaya zaidi.
Umesemea uvumilivu, alafu ukasema zamani wazazi walikuwa ni wavumilivu sana. Unafikiri uvumilivu ni sehemu ya ndoa, yaani kwamba mtu anatakiwa awe mvumilivu ama kuna namna ndoa inatakiwa iwe? Kwa sababu mpango wa Mungu ilikuwa ni kwamba watu waifurahie ndoa, waipende ndoa.
Yeah.
Na nafikiri ndio mtazamo mkuu wa Mungu kuruhusu ndoa. Kwa hiyo unafikiri uvumilivu unatakiwa uwepo kwenye ndoa, mtu anafaa kuvumilia au kuna namna ambavyo ndoa inafaa kuwa?
Shida ya ndoa ni kwamba iko kwa upana sana. Haiko tu kwenye kitu kimoja, kwa sababu hata ukiwa mvumilivu still bado unatakiwa uwe na akili ya kuweza kupima mambo, kufanya maamuzi mbalimbali. Unajua unapokuwa mama sio jukumu jepesi. Maamuzi mengi yanakuwa mikononi mwako. Pamoja na kwamba baba ndio kichwa cha familia, lakini unakuta kama mama kuna vitu vingi sana vidogo vidogo ambavyo unavifanya kabla hata baba hajaingilia kati.
Sawa.
Ya, kwa hiyo sasa Sio tu jambo moja la uvumilivu, ingawa uvumilivu unatakiwa sana. Actually uvumilivu ndio key point kwenye ndoa. Yaani ndio lile jambo la msingi. Kwa sababu yes, ndio maana nasema kunatakiwa kuwa na akili ya kuweza kupima mambo.
Lakini usizidi kipimo.
Ndipo pale sasa ule uvumilivu unakupa nafasi ya kuamua sasa kwamba hapa kipimo hiki kimezidi au la, au niendelee kuvumilia. Je, ni mambo gani ninayoendelea kuyavumilia? Unajua wengine wameendelea kuvumilia ndani ya ndoa lakini wamejikuta wanapata magonjwa makubwa ambayo hayawezi kutibika kwa sababu tu ya uvumilivu. Kwa hiyo kuna ile akili ya kuweza kuweka mipaka mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Lakini ndoa ni jambo la watu wawili, sio mtu mmoja. Ni lazima wote wawili mkubali. Kila mmoja anatoa sehemu kwa ajili ya mwenzake.
Sawa.
Ndio maana ya kuishi pamoja. Ikiwa kama mmoja anashindwa kutoa sehemu kwa ajili ya mwenzake, pale ndio ugumu unapoanzia, kwa sababu mmoja atakuwa mbinafsi na ule ni upendo. Upendo hautaki ubinafsi.
Okay.
Yes, upendo unataka tuvumiliane.
Okay, hapo hapo wewe kwa tafsiri yako unafikiri upendo ni nini? Nataka tu tafsiri sijui ya maneno mawili au matatu ya kwamba how do you define love? Do you think
Upendo mimi ninavyouona na ninavyodhani, kwa sababu kila mtu ana tafsiri yake. Ya kwangu ni kwamba upendo ni kumkubali mtu, haijalishi mtu yule ana mapungufu gani. Huo ndo upendo.
Sawa.
Ukichukulia kwa mama anavyompenda mtoto wake, wapo wazazi wengi wanazaa watoto vilema. Je, wakiwachukia wale watoto, wale watoto watapata upendo kwa nani? Kwa hiyo unakuta mama anampenda mtoto wake in any condition, yani vyovyote alivyo mtoto wake, yeye amemkubali, amemchukua, amempenda. Yesu mwenyewe ametupenda sisi, sio kwamba tuko perfect, hapana. Tunakosea mno mbele za Mungu sana. Lakini yeye Kristo anatupenda, akaja mpaka akafa kwa ajili yetu sisi ambao ni wa dhambi. Yani we have nothing, lakini yeye ameona bora tu atufie, atukomboe, atutoe. Sasa sisi tutaendaje bila upendo?
Wewe ni mmoja ya wale ambao wanafikiri upendo na pesa vinaenda pamoja?
Hivi vitu ni vitu viwili tofauti na vinaweza kwenda pamoja kwa sababu kila kimoja kinasimama sehemu yake. Kwa sababu hata kama mtu unampenda, hauwezi ukamwacha na njaa. Ukasema sasa nimekosa hela ya chakula nikuonyeshe tu upendo.
No, no, no.
It doesn't go that way.
No, me I've always have a problem with that. Like people,
Pesa na upendo vinaenda sambamba. Kwa sababu pesa inasimama peke yake kama pesa kwenye kuendesha maisha yote kwa ujumla. Haijalishi mtu unampenda ama humpendi. Kuna watu hatuwapendi lakini tunawapelekea vitu, tunawanunulia vitu. We are using money. Kwa hiyo unapokuwa unasema upendo na pesa vitengane, haviwezi kutengana.
kwa hiyo wewe ni muumini wa wale ambao wanasema
Lazima hivi vitu viende pamoja kwa sababu kila kimoja kina sehemu yake. Yaani usivichanganye. Hilo ndio ninalotaka kusema.
kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hakuna mapenzi bila pesa.
Mapenzi yapo na pesa ipo.
Kwa hiyo hakuna upendo bila pesa.
Upendo upo, lakini pesa ni lazima iwepo. Upendo upo tu whether una pesa ama hauna pesa. You can love anybody anytime. Umeona? Kwa upendo upo, umesimama na nafasi yake. Hivi vitu havichanganyiki kwa sababu kila kimoja kina sehemu yake.
Ndio maana nimeuliza, do you think that love and money
I don't think so. I don't think so.
sawa basi.
Kwamba bila pesa upendo hautakuwepo. No, upendo upo. Watu huwa wanakimbia tu kwamba ile shida itakayotupata watu hatuna pesa. Kweli tunapendana, lakini ile shida itakayotupata wakati hatuna pesa, that's what they run away from.
Okay.
Hicho ndo tunachokikimbia.
What are you telling a girl today who thinks like, I don't want to just marry anybody. I want to marry a guy who owns, who is wealthy. Like I don't want to waste my time with a nobody guy. Alafu kuna mwingine pia Ako desperate kabisa, anataka kuolewa, anasema mimi maisha yangu siwezi kukaa bila kuolewa, na amevuka mipaka mpaka anafanya vitu vya yani ni kama vinamzidi yeye kwa sababu ya kuolewa.
Vya aibu. Okay.
Unamwambiaje mtu kama huyu ambaye yuko desperate na ndoa na huyu ambaye anasema siwezi kuolewa tu na nobody?
Mimi nitasema nianze na huyu ambaye hawezi kuolewa na mtu ambaye hana kipato. Sawa? Eva alipowekwa pale bustanini, alikuta Adamu yuko busy na kazi pale bustanini.
Okay.
Anagawa majina kwa wanyama, kwenye miti anagawa majina. He was busy doing something. Sio kwamba yani alikuja tu. Kwa hiyo kwa huyo mimi nachomshauri, kwa sababu wengi wanataka mpaka mtu awe sio ana gari, ana nyumba, sio ana nini, ana biashara, sio ana kazi. Hicho ndo wanachokitaka wengi. Lakini wapo vijana ambao ni wachapakazi sana, hawajapata tu mtu sahihi. Na unajua ndio maana Biblia inasema mwanamume hawezi kuishi peke yake.
Sawa.
Kwa sababu huyu mwanamke atakapokuja kukutana sasa na huyu mwanaume ambaye ndio the right one, atainuka sana huyu mwanaume. Kwa sababu pale atapata comfort kutoka kwa yule mwanamke. Kwa huyu mwanaume ni rahisi kwake kuinuka, ni rahisi kufanya mabiashara makubwa, kwa sababu hapa nyuma kuna mwanamke jasiri, mzuri, ambaye wanaendana, ambaye anamtia moyo, anamcomfort.
Yeah.
Yani kwa hiyo mwanaume anahitaji mtu aina hiyo ili kusonga mbele. Kwa hiyo huyu ambaye anasema tu mimi mpaka uwe na kila kitu, it means atapata mtu ambaye ana kila kitu lakini hakushiriki naye kwenye hii safari yote ya kutafuta mafanikio. Kwa mimi nawashauri tu waache, kwa sababu hata hao watu waliopata kila kitu na wenyewe wana design za watu wao wanaowataka.
Absolutely.
Kwa hiyo sasa unaweza ukajikuta wewe haupo kwenye ile design. Wakati mwingine mtu unataka mtu awe na kila kitu, lakini wewe mwenyewe yani kwenu ni hali mbaya. Kiasi ambacho yani hata ndala ni kazi kununua.
Sawa sawa.
Hata tu ukavaa vizuri ukapendeza ukavutia, basi uendane na yule mtu wa viwango unavyovitaka, nayo inakuwa ni changamoto. Kwa sasa ina maana wewe ndo una shida kubwa, kwa sababu yule mwenzio ameshapiga hatua, wewe una hatua gani uliopiga?
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo unajikuta sasa unatafuta mtu ambaye sio size yako. Unahangaika, yani utahangaika kwa muda mrefu. Alafu at the same time kitakachowavuta pamoja ni upendo. There is a difference between mtu anayetafuta hizo hela na mtu ambaye analeta upendo. There is a difference. Na ndio maana wakikutana sasa kunakuwa na gap, kwa sababu wewe unawaza hela, mwenzako anatafuta comforting. Umeona? Hapati ile comfort. Kwa anaanza kuona kama huyu hebu tu nimwache.
Okay.
Umeona? Kwa wafikirie mara mbili, wajiendeleze wao binafsi, waachane na hizo fikra zingine.
Kwanza.
Halafu mtu anakuja, kuna very decent guys, ni hela tu hawana, lakini wanafanya kazi kwamba maisha hayawezi kukwama. Kula wanaweza kula, kuishi wanaweza, na malengo yao makubwa yanaweza kutimia, but in time, sio kwamba kila kitu kitafanyika siku hiyo hiyo moja.
Okay.
Yes. Wawape watu muda, wawape watu nafasi. Lakini nadhani pia hao wasichana wa hivyo mindset yao iko chini. Yaani wao wenyewe hawana mtazamo mpya wa kuyaendeleza maisha yao. That's why wanataka mtu ambaye ana hela basi. Anakuwa ameishia hapo, hana solution nyingine ya kutengeneza maisha yake.
Ana solution nyingine, yeah. Sawa.
Kwa hiyo yeye msichana atafute solution ya kutengeneza maisha yake. Kwa sababu mwanamke mwenye hekima yuko pale katika Mithali 31, Biblia inatuambia mwanamke anaamka usiku wa manane, ana biashara zake, anatengeneza vitu, anapeleka, anauza, anapandisha kwenye meli, anapeleka kuuza. Sasa huyo mwanamke utamkuta kama amekaa anasubiri matajiri?
Hapana, sio kweli.
Haiwezekani. Yeah. Lakini nikija kwa huyu mtu ambaye yuko desperate, Na kwenye desperation hapa, Mungu tu atusaidie, kwa sababu wengine, yes, watu wamejichukia, wamepoteza mwelekeo wa maisha, wameona kama hawana thamani, lakini Mungu wakati fulani anatupitisha kwenye vipimo ili kuona uvumilivu wetu.
Kuna watu wamejichukia kabisa.
Na wakati huo huo, yule mtu sahihi yupo njiani anakuja kwa ajili yako. Sasa akija anakuta tayari umeshavuruga mwelekeo, ataingiaje hapo?
Sio rahisi.
Yeah. Unajua Yusufu alichukuliwa kupelekwa utumwani. Aliachana na ndugu zake, na ndugu zake ndo actually ndo waliomfanya aende huko utumwani. Anaondoka kwenda utumwani akiwa mtu mwenye huzuni na uchungu. Ndugu zangu kweli wamenifanyia kitu kama hiki. Alifika mahali ambapo alikuwa na uwezo wa kutoroka usiku, akakimbia asiwe mtumwa arudi kwao. Lakini hebu jiulize, endapo yule Yusufu angetoroka sawa, akaenda akarudi kwao, angefika kuja kuwa mkuu kule Misri?
Hapana.
Isingewezekana. Kwa Mungu anakuwa na pointi na wewe. Amekuwekea jambo lako huko mbele. Lakini sasa wewe kwa haraka, kwa kutokujua, kukosa uvumilivu, sasa unaanza kufanya kitu mradi tu umefanya. Lakini bila kusubiri uongozi wa Mungu, bila kumshirikisha Mungu, bila kufanya maombi, yani mambo mengi tumekuwa tukiyaharakisha pasipo kumshirikisha Mungu. Wakati fulani, wakati wa Mungu bado haujafika. Because you don't know Mungu wewe amekupanga lini. That's the problem.
Yeah.
Kwa hiyo unavyoendelea na mapambano yako, you have to know kwamba Mungu amepanga wakati.
Unafikiri kama watu wangesubiri, ama wasichana probably wangesubiri wakati wa Mungu, kuna somehow someway tungepunguza labda ndoa ambazo zinaenda miezi mitatu
Kuna vitu vingi vingebadilika. Vitu vingi vingebadilika kwa sababu sasa hizi the worst problem ni hiyo ya watu kuolewa miezi 3, 6 ni mingi sana, wameshaachana. Hata mimi namshukuru Mungu kwamba nilifika miaka 8, 9.
No.
Yeah. Lakini sasa yes, namshukuru Mungu katika hilo.
Yeah, that's a lot of time.
Kwa hiyo sasa huyu mtu wa miezi 6 kufika pale mbele ni ngumu. Umeona? Lakini mengine tumeyaharakisha, ndio haya mambo nayokuambia. Yaani mtu anaangalia awe na hela, sio awe na hiki. Mwingine unasema tu, mimi mradi tu niolewe. Kwa hiyo you don't look, yani vile vitu vya msingi ambavyo ndivyo vilitakiwa viwepo kwa mtu unayemhitaji.
Yeah, you don't go into details
Ili kabla hujaingia huo umeviona, then ndio unaingia. Lakini sasa unakuta vile vitu vyote havipo. Ila wewe uliangalia kitu hiki kimoja. Kwa hiyo kuvumilia kwenye kile kitu kimoja tu inakuwa kazi ngumu sana. Ndio maana wengi wanaachia. Lakini pia kuna haya mambo ambayo hatufundishwi. Unajua ndoa ni practical. Ni jambo ambalo yani linafanyika.
like every day.
Yes, and you don't know. Yani mtu unayekutana naye barabarani, sio mnakaa, mnakunywa soda, unarudi nyumbani kwenu na yeye anaenda kwake. Huwezi kumjua vizuri tabia zake. Huwezi kujua anakasirika kwa jambo gani.
Hapo zamani kulikuwa kuna zile session ambazo wazee walikuwa wanafanya, kwa kuna kitu kinaitwa unyago.
Yeah.
Unyago. Unafikiri ule unyago ndo ulisaidia pengine wazazi wetu kuweza kustahimili kwenye ndoa? Na tulikuwa tunaona by then baba hata walikuwa na hata mimi babangu alikuwa na wake wawili. Unakuta kuna wanawake wawili watatu, but they still lived as a family.
Yes.
Unafikiri labda yale maadili yangeletwa leo, kuna kitu kingeongezeka? Maana kuna wengine wanasema unyago ulikuwa unasababisha watu kuingia kwenye matendo ya uharibifu kwa mapema. Like unakuta msichana, kwa sababu ilikuwa ni msichana akishapevuka, amepevuka kidogo, alafu anapelekwa kwenye yale mafunzo.
Ndio.
Kwa hiyo
Na akitoka pale alikuwa moja kwa moja anaingia kwenye ndoa.
unafikiri sasa hivi hili jambo linaweza kuwa introduced alafu tukatengeneza ndoa nzuri?
No. Kwa sasa hivi jambo hilo haliwezi kuwa introduced, na hata likiwa introduced watu hawapo kwenye ile mindset tena.
Why?
Kwa sababu kile kitu kilikuwa kinaletwa na wazazi wetu. Sasa wazazi wa sasa hivi ambao ndo sisi, ambao tutakiwa ndo tuwapeleke watoto wetu, sisi wenyewe hatuna hiyo interest. Kwa hiyo hatuwezi kuwapeleka watoto wetu.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Akuwa.
Kwa hiyo inaanza kwanza kwa mzazi, ndipo inakwenda kwa mtoto. Lakini sasa kama we mzazi huoni umuhimu, ni ngumu, alafu tukuanzishie tu ghafla saa hizi umeshaanza na kuzeeka, tunakwambia mtoto huyu aende unyago. Yaani unaona kabisa hiki ni kitu gani? Umeona? Kwa wakati ule ilikuwa inasaidia, na ilikuwa inasaidia kwa sababu walikuwa wanapata kipindi kirefu, sio tu wiki. Ilikuwa ni almost mwezi ama wengine mpaka miezi mitatu. Akitoka kule, yani anajua kila habari ya kwenye ndoa. Kwa hiyo na mara nyingi walikuwa wakitoka kule hawachukui muda mrefu wanaolewa. Unajua zamani walikuwa wanaolewa bado wadogo sana.
Wadogo.
Sasa zile zilikuwa zinasaidia kwa wakati wao, kwa sababu pia walikuwa wanafundishwa hata kuwa wakiwa wawili watatu, lakini hata kwa lifestyle ya wakati ule ilikuwa mtu lazima uwe na shamba, ndio ujue maisha yako yanaenda, kwa hiyo uweze kulima upate mazao. Lakini wao kitendo cha kuwa na watoto wengi ilikuwa ni msaada kwake kwa ajili ya familia yake, wanaenda kulima. Kwa hiyo unakuta mtu mwenye watoto wengi anakuwa na mashamba makubwa zaidi, anakuwa na vitu vingi zaidi, analima sehemu kubwa zaidi.
Yeah.
Umeona? Kwa wale watoto kulikuwa na kazi pia wanakuja kuifanya apart from kuzaliwa tu, lakini walikuwa na kazi ya kulima na kuinua familia, na ndio maana ilikuwa lazima hata mrithi awepo.
Okay. Kuna tofauti yetu sisi tofauti yetu sisi ni tunalea
Hasa sisi saa hizi tunazaa watoto wawili, alafu sasa hao watoto wawili hauhitaji bado kwenda shambani, unaenda kazini. Kwa lifestyle imeshabadilika.
badilika.
Yule mtoto unayetaka kumpeleka unyago anaenda shuleni, unamtoeje darasani umpeleke unyago? Kwa kuna vitu vingi ambavyo vimeingilia kati.
Zamani walikuwa hawaendi shule.
Zamani wengi walikuwa waendi shule, na akienda shule ameishia darasa la 4, la pili, most of them. Na hapa baadaye baadaye ndio wakaanza wanafika la 7, ndio na sekondari. Na ndio sehemu nyingi hata siku zile za unyago zilipungua, zikabaki kuwa mwezi huu mmoja.
Mmoja, okay.
Nadhani walikuwa wanatumia vile vipindi vya likizo.
Unafikiri nini kifanyike kwa sasa?
Na sasa hivi mtu anakupeleka kitchen party, it's one day. We pale utavuna vitu vingapi? Kwa hiyo kwa sasa hivi,
But we have people like you, watumishi ambao mpo. Ni kwamba tumekosa kabisa namna ya kufanya angalau tupunguze hii single moms, tupunguze watoto ambao wana baba, wana mama, tupunguze yani ile kama vilifanyika wakati huo kwenye unyago, hatuwezi kuvimodernize pengine kwa sasa vikafanyika kwa namna yetu.
yeah, awareness. Kwenye kuvimodernize hapo, I'm not sure tunalifanyaje kwa sababu actually sijalifikiria, sijalichukulia kwa uzito hivyo. Lakini wapo watu ambao tayari wao walishaanza, wanafanya makongamano mbalimbali, semina mbalimbali kwa ajili ya wanawake. What we need first is awareness.
Okay.
Yes, sisi tuwe aware kwamba tunatakiwa kulea watoto wetu, tunatakiwa kuwaongoza kwenye njia iliyo sahihi.
Sahihi.
Kwa hata kama mtoto anafika zile hatua za kuolewa, mtoto ajitambue kwamba wakati wa kuolewa unafika, na ukifika anatakiwa achague mtu aina gani au atamjuaje huyo mtu, kwa sababu majaribu ni mengi yanaweza kumpata akiwa katika hiyo njia. Lakini mtoto ambaye unamlea katika maadili ya dini, maadili ya kumpenda Kristo, maadili ya kusali, kusoma neno la Mungu, kwenda kanisani mara kwa mara, mtoto huyu lazima tu atakuwa tofauti na wale ambao hawana hayo maadili. Kwa hiyo mimi nafikiri awareness yetu kubwa ingeanzia makanisani.
Kwa Mungu.
Yes, kuwakusanya vijana, kuwaleta kwa Mungu, kuwaelekeza mwelekeo wa maisha ukoje, kwa sababu vijana walioingiliwa ni wote, sio tu wa kike, hata wa kiume. Sasa hivi they don't think kwamba ndoa ina maana, na ni kwa sababu they can take any girl they want wakati wowote. Kwa hiyo haina haja, kwa sababu kama ng'ombe maziwa unapata, kuna haja gani ya kutunza ng'ombe? Unakuwa na kazi ngumu. Lakini pia mimi nafikiri nao wanaume wamekosa ile confidence, hawaoni kama wanaweza kulea Familia. Yani they take it so seriously kiasi kwamba wanaogopa. Umeona? Kwa hiyo wanaona ili jukumu hebu kwanza niliache kwanza.
Kina Collins.
Yes. Kwa hiyo hii awareness inatakiwa iende pande zote mbili, kwa sababu huyu anayeolewa hawezi akajiandaa kuolewa alafu mtu yule hataki kumuoa.
Okay.
Kwa lazima naye muoaji aandaliwe kwamba bwana, unatakiwa uje huku, uchukue chombo, utulie na chombo chako.
Uje. Sasa.
Kwa hiyo yale maadili tunaweza kuanzia kanisani. Hiko mimi ndo nakiona kwamba ni kitu rahisi zaidi tunapoweka semina, mikutano mbalimbali, tuwainue vijana wetu, tuwatie moyo kwamba jambo hili la ndoa sio gumu, lakini hata sisi wazazi tunastahili kufanya mabadiliko, kwa sababu watoto wanatuangalia sisi. Wewe jaribu kuangalia simba au chui au mnyama yoyote anapozaliwa anaangalia wazazi wanafanya nini. Wale wanyama hawaongei sana kwamba sasa ndo amemwelekeza wewe usifanye hiki. They follow what parents are doing.
What they see from their parents.
Ehe. Na watoto wetu ni hivyo hivyo. Wewe utaona hata vile vitoto vidogo sana, labda kamejifunza kutembea, kama ndani pale kuna bibi anatembea ameinama hivi mgongo, na kenyewe kanakuwa kanamuiga bibi yake.
Ni kweli.
Yes. Kwa hiyo wanafuata kwa kuangalia tu, sio mpaka watamke au waseme. Wanaangalia tu vitendo. Wanapoona na sisi wazazi we don't care, eh. Baba ana wanawake 7 na yeye anajua basi mwendo ndio huo huo. Na yeye anaenda kuwa na wanawake zake wengi. Mama hana utulivu nyumbani. Basi naye binti naye anajua kabisa hapa unazurura unavyotaka. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo hata sisi wazazi tunatakiwa tubadilike ili watoto wetu wanapoyaona kwetu inakuwa rahisi kwao kuyafuata.
Amen.
Mm.
Umeisema vizuri. Nina siku hizi nikiona vijana, yaani unakuta vijana wadogo wanaoana 22, unakuta kijana wa kiume ana 22, labda the girl is 20 and they're marrying each other.
Mm. Mm. Mm.
Mimi huwa inanipa shida kidogo. Japo mimi niliolewa nikiwa na miaka 25 nafikiri.
Mm. Mm.
Lakini nilikuwa nahisi ni kama nilikuwa nimeweza kufahamu namna ya kukaa kwenye ndoa. Lakini siku hizi unaona wasichana wadogo, yani wadogo kabisa wanaolewa, msichana ameshafika chuo, akifika chuo tu anaona saizi sasa natakiwa niwe na familia.
Mm. Mm.
Na vijana vile vile, unafikiri umri nao pia pengine umechangia kwenye haya masuala pia?
Mm.
Au lisiwe ni swala la,
Sidhani kama ni umri, kwa sababu wazazi waliokuwa wanaolewa zamani walikuwa wadogo zaidi.
lakini ukono,
Mimi mama yangu mkubwa aliolewa akiwa na miaka 12.
lakini unakuta yule baba alikuwa ni mkubwa kidogo.
Sio sana. Unakuta wengine ni miaka 15, 16 ndio mwanaume, binti ana miaka 12. Hawakuwa wakubwa sana. Mimi hiyo nayo sana kijijini kwetu kule kwa babangu ndio wengi wameoana hivi.
Okay.
Mama mwenyewe ameolewa anaenda bado shule. Yaani kashatolewa mahali ipo darasa la 4. Bahati nzuri tu kwamba baba alikuwa anasoma. Babangu amejitahidi kusoma sana tofauti na vijana wenzao kule kijijini. Kwa hiyo that was the difference. Kwa hiyo hata alipomchukua mama, mama akaolewa alipomaliza tu darasa la 7. Babangu alikuwa anapenda sana kusoma. Alipomaliza darasa la 8 ndo akamchukua na kuanza kuishi naye kabisa, na wakati anaishi naye akaendelea kumsomesha. Mamangu akaja akawa mwalimu. Kwa hiyo walikuwa wanaoana wakiwa bado ni wadogo. Yaani mimi mama kilichomchelewesha ni hiyo tu kwamba baba anasoma na yeye mama anataka naye asome. Basi. Lakini babangu mkubwa mke wake alikuwa na miaka 12. Yeye alikuwa na miaka nafikiri 16 ama 17 anapomuoa.
Mimi nafikiri tumepata mwalimu mzuri leo. This was not what we were supposed to be talking today in here, lakini tumejikuta tunaizungumza.
Amina. Mm.
Na naomba tu tuendelee, tusikate hii flow.
Okay. Okay.
Kuna swala la afya ya akili
Mm.
ambalo changamoto mojawapo ambayo inapelekea hii afya ya akili ni swala la mahusiano na ndoa.
Mm.
Hebu zungumza na msichana ambaye Mpaka amefikia kiasi hiko cha kufikiwa na changamoto ya afya ya akili kwa sababu tu anafikiri yani hivi mimi nisipoolewa. Mimi nime experience na nafikiri asilimia karibu 60 au 65 nimekuwa na wasichana ambao wamenizunguka. When you talk to them about marriage, wanakuwa vichaa kabisa. Na huwa ukijaribu labda kutamka like, kwani unataka uolewe, unawahi nini, unataka nini? They'll be like, kwani wewe mbona umeolewa and you're still in. Hawafikiri tu labda matokeo ambayo mtu ana baada ya kuvaa lile shela.
Baada ya ndoa ya.
Hebu ongea na huyu msichana ambaye mpaka amefikwa na hiyo changamoto.
Ah.
I just want you to look at them and talk to them like, today, be a mom, be a preacher, be a pastor and be, yani ongelesha huyu msichana.
Oh, Mungu anisaidie. Yeah. Mungu kwa kweli anisaidie. Kwa msichana ambaye uko pale nyumbani, uko sehemu yoyote, umekata tamaa, umechoka, unadhani kwamba hayuko mwanaume anayeweza kukupenda, akaishi na wewe. I say, naomba Mungu akutie nguvu. Naomba Mungu akuguse. Yaani ujione jinsi ulivyo wa thamani. Ulione jinsi ambavyo Mungu aliacha enzi mbinguni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako. Usikate tamaa. Mungu ameacha kiti cha enzi, ameacha utukufu. Ni utukufu wa hali ya juu. Laiti kama angekuja hapa duniani na utukufu wake, tungekufa, tusingeweza hata kumpokea. Lakini Mungu akaona vema kuja kutuokoa sisi, kuja kutufia, kuja kumaliza hii misongo ya mawazo. Yesu alishaifia pale msalabani. Matatizo haya tunayopitia ni madogo mno kwake. Kwa hiyo wewe usiumie, usilichukulie kwamba hili ni tatizo. Unajua kadri unavyolichukulia hili kuwa ni tatizo, ndivyo unazidi kusononeka, ndivyo unazidi kupoteza mwelekeo, ndivyo unazidi kukata tamaa. Kwa sababu hili sio tatizo. Ni wakati tu, ni kipindi tu cha mchakato ambacho unakipitia. Ni kipindi tu, ni kifupi, ni kipindi cha kumsubiri yule mtu sahihi kuja kwako. Sasa unapokuwa unasononeka, unakata tamaa, unatamani uolewe na mtu yoyote, wakati huo huo hapo unakuwa unamkosea Mungu, kwa sababu Mungu ametuandalia, kila mtu ana mtu wake. Mungu anamjua mtu sahihi kwa ajili yako. Lakini wewe unasononeka kwa sababu tu yule mtu sahihi bado hajafika. Sasa pale unaharibu mipango ya Mungu, unaweka doubt. Mungu hapendi mtu mwenye njia mbili. Mungu anapenda mtu mwenye imani moja ya kuamini thabiti kwamba Mungu atafanya kitu. There is no way God will leave you. There is no way he will forsake you. Hawezi. Kwa hiyo lazima wewe uwe na imani ya kwamba Mungu atasimama kwa ajili yako. Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Mungu atafungua njia. Milango iliyofungwa itaachwa wazi kwa ajili yako wewe upite. Sio jambo la kukusononesha ndugu yangu. Sio jambo la kuumiza. Laiti kama ungeangalia thamani ulionayo, yani hata usingejaribisha jaribisha kwamba leo nijaribu hapa, kesho nijaribu acha. Acha hiyo kitu. Zingatia thamani ulionayo mbele za Mungu. Hicho ndo kitu pekee ambacho kitakubeba na kukuvusha mipaka mbalimbali iliyowekwa kwa ajili yako, iliyowekwa kwenye familia yako. Hiyo mipaka yote itavunjwa kwa jina la Yesu. You just have to believe in God. You just have to believe kwamba Mungu atafanya kitu. Hicho ndio utembee nacho. Walk proudly, tembea ukijidai, jua kabisa kwamba Mungu yuko na wewe na atafanya kitu kwa ajili yako. Hawezi kukuacha, ameahidi mwenyewe. Kwa hiyo usiogope. Uoga ndo unaleta hizi desperation. Usiogope. Be brave. Be confident, kwa sababu Mungu anatupenda. Upendo wake ni kama mchanga wa bahari. Ameandika katika Isaya.
Ni kama mchanga wa bahari, unavyoona zile punje punje za mchanga ndio upendo wa Mungu. Imagine bahari ziko ngapi? Ukiangalia ule mchanga unaweza hata ukaumaliza. Ndio upendo wa Mungu ulivyo kwetu. Hatuwezi hata kuumaliza. Just cry to him. Yaani kama unalia, mlilie Mungu. Sema tu Mungu, nipe nguvu ya kuvumilia. Najua ni kipindi kifupi na kitapita, na ninaendelea kusubiri ahadi yako iweze kutimia kwangu. Basi.
Wonderful.
God will do it for you.
Amen. You don't have to look down on yourself. You don't have to give up on yourself.
No.
You are so precious. We ni wa muhimu sana and Mungu anakuangalia kwa macho ya tofauti sana. Either umeolewa au haujaolewa, you're still the best.
Yeah. Mm-hmm.
You're still the best. So be a beautiful girl, be a wonderful woman that everybody can look and be proud of.
Yes.
Don't look down on yourself. Kwa sababu thamani yako wewe haitambulikani na wewe kuolewa.
Na kitu kingine nikwambie Jen. Yaani yule we binti unapokuwa umesononeka, Yaani yule mwanaume anapokutazama anaona lile sononeko, anaona lile sikitiko, anaona huyu sio mtu sahihi, huyu ana stress, huyu ana matatizo.
Oh.
Kwa watu wanaanza kukukwepa, unajua eh? Yaani it repels.
Oh yeah.
Yeah. Kwa watu instead ya kuvutiwa kwako wanakaa mbali na wewe.
They go away.
Hamna mtu anataka mtu mwenye matatizo, huo ni ukweli. Yaani sisi wenyewe tuna matatizo yetu. I need someone, yani natamani mtu ambaye ananifariji, mtu ambaye yani nikimuona nasikia tu kucheka, yani nasikia tu furaha.
Yeah. Yeah.
Naona tu oh my God, yani huyu mtu nikae naye tu karibu, eh.
Kwa hiyo mtu
Lakini sasa wewe ukishakuwa na mahuzuni yako, una masikitiko, una mawazo, it doesn't work.
makunyanzi, huwa watu hawaamini hiyo kitu, wanaona ni kama okay.
Haifanyi kazi. Yani waanze tu kujaribisha, kama hawaamini wafanye majaribio kwa vitendo waone is it true?
There's a friend called Jesus whom you can confide in kwenye kila kitu ambacho unakitaka.
Amina.
Bado unasikiliza na kutazama Midnight Worship kutokea hapa Faith Victory Radio, na uko na mimi hapa Janet Jimmy pamoja na Leah Mudi. Tuko hapa kuinua tumaini lako na kukupa imani na upendo. Mtumishi wa Mungu,
Amen.
natamani tuendelee kuongea zaidi, lakini naomba tupate ka break kidogo, at least give us something. We worship and then when we come back tutakuwa tunamalizia session yetu. Najua kuna kabinti huko kamesha, moyo wake umeshakuwa brightened like.
Amina. Namshukuru Mungu kwa hilo. Pana wimbo mmoja huwa naupenda sometimes. Labda nitumie kitabu. Yesu kwetu ni rafiki, ni wa haja pia, tukiomba kwa Baba ombi asikia.
Msikilizaji na mtazamaji wa Faith Victory Radio, bado tuko hapa kwenye Midnight Worship na tulikuwa hapa na mtumishi wa Mungu Leah Mudi ambaye ametoka kutupa wimbo hapo unaitwa Yesu Kwetu ni Rafiki. Hakika Yesu kwetu ni rafiki, anatujua ya kwamba tu dhaifu, yeye anatuhurumia. Mungu akubariki sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na mimi tangu tunaanza mpaka wakati huu, bado unaendelea kusikiliza Midnight Worship na unatutazama kupitia YouTube channel yetu ya Faith Victory Radio. Na wewe ambaye bado hujajua unawezaje kupata matangazo yetu moja kwa moja, basi nikupe tu namna ambavyo unaweza kupata matangazo yetu ya moja kwa moja, ikiwa huko Dar es Salaam Tanzania, ikiwa huko Mwanza, ikiwa huko nje ya nchi ama ukanda wa Afrika ya Mashariki, ni kuombe tu enda kwenye App Store ama Play Store na unaweza kuipakua application yetu ya Faith Victory Radio kutoka hapo na ukapata matangazo yetu ya moja kwa moja kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Ninakufurahia na ninafurahia sana ya kwamba unachukua muda wako kututegea sikio. Karibu sana, nikuahidi tu hautajuta. You will not regret you being there. I don't take it for granted, and I always say, and I will always say this, that I am so grateful. God bless you to whoever is watching and whoever is listening. God bless you so very much. Excuse me. Tunaendelea na kipindi chetu. Mtumishi wa Mungu Leah Mudi.
Amina.
Tunapitia mambo mengi, tunasongwa sana na imefika pahali watu saikolojia imeharibiwa kabisa. Kuna watu wengi si vijana tu, ni mpaka hata wazee, watu wazima ambao wamekutwa na shida za misongo wa mawazo, wamekutwa na matatizo ya afya ya akili ambayo imepelekea ufahamu wao kutokuweza kufikiria sawa sawa, na inaletwa na mambo mbalimbali ya kimaisha. Sijui kwa uzoefu wako unafikiri nini mtu afanye kikawaida tu? Tunajua Mungu yupo, lakini kuna ile uhali ya kawaida ya maisha. Unafikiri kwa uzoefu wako mtu nini afanye, activities gani mtu afanye ili kuondokana na hii misongo ya kimawazo?
Kwenye swala hili kidogo ni papana. Ni papana sana, sio kidogo tu, ni papana sana kwa sababu watu wenye hili tatizo ni wengi, alafu hawajitambui. Kwa hiyo unaweza ukawa unamuelekeza mtu kitu cha kufanya, lakini yeye anajiona yuko sawa. Hapo ndo kwenye shida kubwa.
Sasa na kwa sababu ni shida kwa sababu ni shida, mimi nimepitia hiyo changamoto and I'm still healing, but ninafikiri kuna huyu mwenye anajua kwamba yeah, I'm not okay, lakini kuna yule ambaye hafahamu kabisa, yani yeye anaona haiwezekani mtu kuwa hivyo.
Niko sawa.
Na unakuta mwingine ni muamini kabisa, ana imani, anasema Mungu hawezi kuruhusu hilo. Kuna mtu niliongea naye akaniambia Mungu hawezi kuruhusu niwe hivyo, lakini anapitia changamoto hiyo. Huyu mtu anasaidikaje?
Hamna zaidi ya kumwonyesha tu upendo, kwa sababu wengi wanaanza pale ambapo wamekosa rafiki, wamekosa upendo, wamekosa mtu wanayemwamini. Unajua kuna wale hata ndugu, hata mzazi unamwambia kabisa, mama, mimi naona kama hili jambo linaniumiza.
Hapo kwenye
Na wewe hebu chukulia kawaida, mbona kila mtu anampata hayo mambo?
Nina rafiki ambaye anawaga anasemaga hivyo kila wakati,
We are so different. Yani tumetofautiana kiasi ambacho yani tulitakiwa tuchukuliane tu hata katika jambo linaloonekana ni yani
la kawaida la kijinga.
la kijinga kabisa. Tulichukulie tu tulione kwamba lina umuhimu.
Wewe chukulia mtoto. Mtoto wako anakuja sasa, mama mi wale pale wamenipiga. Unajua mama mwingine anasema tu, na wewe usiwapige, wewe kwani usiwapige? Lakini kumbe yule mtoto hawezi kupigana nao. Kitendo cha kuja mpaka kwako, it means she has failed to do anything.
Ndiyo.
Na pale ameshachanganyikiwa kabisa.
Yeah.
Na mtoto kama huyo usipomsaidia kuanzia hapo, anaanza kuona mama hajali. Anaanza kutafuta rafiki atakayemsaidia. Umeona? Kwa na sisi tuko hivyo hivyo, tuko tu kama watoto. We need love, kitu ambacho kimepotea kabisa duniani. Hata watu ambao wako ndani ya ndoa tunahisi wanapendana, lakini hawapendani. Kwa sababu kuna zile stage za ndoa, kuna watu wamefika stage ambayo hawawezi kuongea, wafanye nini.
Imagine that.
Kwa hiyo sasa wewe utasemaje watu wanapendana? It's hard.
Yeah.
Lakini kila mtu anahitaji ile faraja. Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho wote tunaenda sambamba. Tunahitaji faraja, tunahitaji upendo. Hamna mtu asiyefurahia kupendwa. Kwa kitendo cha kumpenda mtu na kumjali, hata kama anaonekana kwamba hana akili, kile tu peke yake,
Kuna hatua inamvusha.
kuna hatua inamvuta. Unajua hata kichaa ana akili. Kuna wakati akili zinasimama vizuri, kuna wakati zinapotea. Kwa kila mtu anapopitia tatizo, they need guidance. Kuna wakati unapopitia tatizo, yani jambo ambalo unajua kabisa kwa akili ya kawaida ungeweza kulifanya, unajua kabisa hapa nifanye 1 2 3. Lakini unapokuwa kwenye tatizo, ile akili inapotea. Kwa you need guidance, unahitaji mtu akusupport, akuamshe. Lakini sasa tunaogopa kwa sababu watu sasa hivi yani hatuaminiani. Mimi nikija kwako nikakueleza jambo langu ambalo mimi naliona ni zito, ni la siri, wewe umelipuuzia, umecheka tu. Ila huyu bwana hujanisaidia. Mimi naondoka pale najiona kama nimedharauliwa. Umeona? Kwa we need a big change, yani sio kitu kidogo. Kwa mgonjwa na kwa wewe ambaye uko sawa.
Tena.
Wote wawili tunahitaji kuwa na upendo, tunahitaji kuwajali wenzetu. Yeah. Lakini sasa huyu huyu mtu ambaye ni mgonjwa, tunahitaji sana kuomba Mungu atusaidie. Unajua wakati fulani kuna vitu tunavifanya kwa sababu tu hatuko na Roho Mtakatifu ndani. Yeah. Lakini ukiwa umefanya maombi, umesoma neno, Roho Mtakatifu anakaa. Ndo anakupa nguvu sasa ya kuonyesha upendo kwa watu. Anakupa nguvu ya kuvumilia. Unajua kuna wanawake wengi ndoa zao zingekuwa zimebomoka kabisa kabisa kama sio maombi.
Kweli.
Maombi ndo yanarudisha sasa vile vitu. Ingawa vinaonekana bado havijasimama vizuri, lakini kama si yale maombi kusingekuwa na kitu chochote kinachoonekana.
Kweli.
Kwa maombi ndo silaha yetu kubwa kuliko zote. Hivi vingine tunavifanya ni vya kawaida. Tunaonyesha upendo, tunaonyesha kuwajali wengine, tunawasikiliza, tunaangalia namna gani ya kuwasaidia. Mtu akija kwako akaomba chumvi, ukasema sina, hata kusema basi 400 hii hapa kanunue chumvi. Kwa hiyo yani unafanya kitu extra.
Yeah.
Ukifanya kitu cha ziada kwa ajili ya kumsaidia mtu, kwa sababu hujui mtu anapitia nini. Kuna watu sasa hivi tunaona kabisa ana gari, lakini kumbe anazunguka tu kwenye hilo gari, nyumbani hakuna maelewano, hela hana, yani yeye mwenyewe hajitambui pale alipo. Lakini wewe unaona yeye amekaa kwenye gari, yeye ana hela.
Ana hela.
It's so different. Wapo watu wana shida kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukawa tu umemsalimia kwa furaha, ndo ukawa msaada wake. Wengine huwa wanafunguka wanaongea, wengine hawaongei. Lakini people are walking with stress. Kwa wewe usiwe stress zaidi kwa mwenzio. Wewe uwe kimbilio la msaada kwa mwenzio. Uwe mtu wa faraja kwake. Hapo ndo tutaweza kupiga hatua. Hata watoto wetu usione wanashinda wanaperuzi kwenye simu, wako tu wanacheza game. They have a problem in their mind.
Yeah.
Wengine wamekuwa neglected toka wakiwa wadogo. Wazazi hawakai nyumbani, wazazi wako busy kazini. Mtoto anakuwa yeye na house girl mpaka anafika kuwa kijana mkubwa, unategemea atakuwa na maadili gani?
Kweli.
Hana kitu chochote kutoka kwa mzazi, hana ule upendo. Kuna watoto wako boarding schools all the time.
Yeah.
Hawapati Bondi na wazazi. Kwa wewe unategemea, unadhani yule mtoto anajielewa, anafanya hivi vitu, ameamua tu, lakini kumbe yule mtoto ana stress. Kuna baba mmoja clip yake ilirukaruka kwa muda fulani kwamba mtoto wake alikuwa ana nini, afya ya akili. And they didn't know. Lakini video alizokuwa akiangalia, babake mwenyewe hiyo siku ndo alishtuka. Video alizokuwa anaangalia, picha anazoweka pale juu kwenye simu yake, yani hawamuelewi elewi, yani anaweka mapicha ya ajabu ajabu, yani mapicha kama ya mazombi, ndo picha zake, video zake ni mazombi, sijui manini, yani mavitu ya kutisha ndo video zake anazopenda kuangalia. Lakini yule mtoto alijiua, wazazi wamekaa sebleni, alienda nje kujiua. Wako sebleni tu wametulia, wanaendelea kuangalia TV, hawana wasiwasi. Sasa unaona, na amekuja mpaka pale sebleni, baba niazime simu, babake kampa simu. Sijui ameenda amefanya nini, sijui alikuwa anahamisha namba, sijui nini, karudisha simu. Instead ya kwenda chumbani, akatoka nje. Hawajagundua. Lakini kumbe tunatakiwa, yani watoto wetu tuangalie kwa jicho la pili. Yani tuwaangalie sana, kwa sababu wanaweza kuwa wanapitia stress. Wengine tu uko shuleni, kuna wenzio wanaomsema vibaya, wanampiga, wanafanyaje. Wewe mzazi huna habari kwa sababu huendi shuleni. Kwa hiyo lazima uwe unafuatilia, yani uwe karibu, unaonyesha support yako. Mtoto anakulalamikia jambo, usilichukulie kawaida. Nenda one extra mile.
Okay.
Unaangalia kwa kina, hivi ni kweli kunaweza kuwa na shida zaidi ya hii? Pale ile itakurahisishia kuweza kujua kama kuna tatizo zaidi ya lile lililopo.
Zaidi.
Na ndivyo tunavyoweza kusaidiana, lakini kama hujachukua hatua inakuwa ni ngumu.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Tunaishi kwenye jamii ambayo yale ambayo yameandikwa nafikiri ndio yanatokea.
Yes.
Lakini tunatakiwa kuendelea kuishi pia.
Na bado tunatakiwa kumbeba Kristo aonekane kweli kwenye maisha yetu, kitu ambacho tunakisahau. Wakati fulani tunakumbuka tu kusali na kuomba, lakini kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu, it's a part that we leave aside. Lakini kile nacho tunatakiwa tuende nacho, tuyafanye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu, tunda la Roho ni nini? Ni upendo, uvumilivu, utu wema, kiasi, kusamehe, vitu vile vyote ndio vitu ambavyo tulipaswa kuvifanya.
Kiasi.
Kama kweli tunasali, kweli Roho wa Mungu ametulia ndani yetu, haya mambo yatakuja automatically, sio kwa kujilazimisha. This is why nasema maombi ndio nguvu yetu kuu.
Sijui wewe unawaza nini, sijui unapitia kitu gani ambacho kinafanya penginewe uko kwenye hiyo situation ambayo uko nayo. Sisi kile ambacho tunaweza kukuambia tu, God is the last point. Akili yako inapofika mwisho, Mungu ndipo anapoanza.
Amina.
So usivunjike moyo wala usisongwe kiasi cha kumwacha Mungu.
Yes.
Kumbuka tu Bwana ndiye tumaini lako, na yeye siku zote yupo kwa ajili ya wale ambao wanamuita.
Yes.
Yaani hata kama unahisi kama kuna at some point Mungu ananyamaza, Mungu hajawahi kunyamaza. Just keep calling. Call him. Call him. Ni kweli kabisa hiyo hali ni ngumu, hauiwezi. Ni kweli kabisa uko kwenye point yako ya mwisho. Lakini hapo hapo Mungu anakuambia njoo niletee mimi mizigo yako.
Yes. Achilia mikononi mwangu.
Mimi natumaini wamesikia. Tumeongea vitu vingi, tumechanganya.
Yeah.
Na ninajua kuna mtu mmoja moyo wake umeinuliwa.
Amen. Amen.
Kuna ugonjwa fulani hivi nilikuwa naongea na mtu juzi ama jana nafikiri. Anasema kuna ugonjwa unaitwa moods. Yani hiyo, yani mood imefanya kuna kitu kiliprovoke mpaka kupelekea hizo hali.
Kwa mfano ndo kama hivyo, kuna mtu mwingine amevumilia sana mateso.
Amekuta amechoka.
Kuna mtu mwingine kuna hali ngumu amezipitia mpaka imemfanya amefika kwenye hiyo point ya mood. Like ni mtu kila wakati yuko, I don't know if it's aggressiveness or what, lakini ukimgusa tu
Shout.
he will shout. Not only shouting, he will
Anakuwa na hasira.
hasira, anaweza akafika point hata kuna wengine mpaka wanazimia, anasikia anazimia.
Jamani.
Kuna mwingine anashindwa kuhandle vitu. Sasa fikiria mtu anafika hiyo point, anaumwa lakini hajui anaumwa nini. Yaani ni kwa sababu ya hizo disappointments za maisha na hizo ambazo watu tu wanachukulia easy easy. People are taking things for granted. Like they don't see like someone needs love.
Yeah.
Yani jamii imekuwa ya hivyo, kwa hiyo imepelekea watu mpaka wamefika hiyo point. Jamani, Mungu atusaidie sana. Yani kwenye hili eneo, me I will preach and preach and preach and say it mpaka yani sijui Bwana arudi.
Mungu atakupa nguvu tu ya kuendelea kusema. As long as ameona ni hitaji, watu wa Mungu wanahitaji wasikie huu ujumbe. He'll be by your side.
Na kitu kibaya zaidi ni kwamba hii shida iko kanisani tena zaidi, ambapo ndipo tunaamini kwenye ule uwepo wa Mungu kuna hiyo utulivu nani, lakini there are so many sick people in the church.
Actually, mimi nafikiri sick people are everywhere. Na kanisani kinachotufanya tuzidi kuwa wagonjwa ni ile hali ambayo wengine wamejichukulia kwamba wao ndio watakatifu sana. Alafu kuna wengine wale ambao sio watakatifu kabisa. Kwa hiyo wapo pale kanisani lakini sio watakatifu, hawakustahili kuwepo kanisani. And that's where we are wrong. Kwa sababu kila anayekuja pale kanisani, ile ni hospitali yetu sisi. Hakuna aliye perfect, ndio tunakwenda ili tukapate matibabu kwa Kristo pale. Kwa hiyo mwingine anatoka huko akidhani kwamba pale nikifika nitatua mzigo. Yaani wale watu wa Mungu watanipokea, watanielewa.
Yeah.
Anafika ndo anakuta watu wa Mungu wamechachamaa.
Why no?
Yaani hawana kabisa hizo habari za kupokea watu. Yaani wana mambo mengine, wako busy, wanataka kwenda kuhubiri injili mahali fulani. Wanahangaika, wanakusanya michango. Wewe umekuja na matatizo yako ya moyoni. Umeona? Kwa hiyo watu wako busy, wanataka kwenda kuhubiri, wanakusanya michango, jamani hela, jamani hela. Wewe unaleta hiyo mada, yaani hawaipokei sawa sawa. Umeona? Kwa sababu sio kila wakati jambo lako lisipopokelewa vizuri, yani kwamba kuna sababu fulani maalum. Lakini natolea tu mfano kwamba wakati wewe unatoa hilo, wenzio wana mipango na mengine, wana mawazo mengine. Kwa hiyo sasa hapa pana shida mbili. Huyu anahitaji sana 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 faraja, anahitaji majibu ya haraka. Hawa hawaoni hicho kitu. Kwa hiyo na wenyewe wanaona lile la kondo lina uharaka. Kwa kuna vitu tunaachana.
Wakati tunatakiwa tu balance vyote.
Mahali ambapo tunatakiwa tu balance vyote. Huyu amekuja na ili tupokee na huyu amekuja na ili tupokee. Ndio maana mimi wakati mwingine huwa nawaambia watu, jamani, Mungu ana kazi ngumu sana. At the same time mimi naomba mvua inyeshe. Huo huo muda kuna mtu anaomba jua liwake.
Mungu mwingine jua.
Umeona sasa Mungu amjibu nani? Na inawezekana wote tunaishi mtaa mmoja. Kwa hiyo it's too hard, lakini ndio kazi ambayo Mungu anataka tuifanye. Ni ngumu, lakini uweze kuwagusa watu wengi kwa wakati mmoja. Yesu alipokuwa duniani alikuwa anashughulika nao wote, huku anahubiri, wagonjwa wamekuja, anaendelea kuponya. Akipita njiani ndio yuko safarini, watu wanakutana naye, anaponya, anaendelea. Kwa sisi hicho kitu ndio tunakiacha, tunasema tufanye hili kwanza ndipo tuje kwenye hili. Bahati mbaya tunakuta huyu ameshindwa kuvumilia, amekufa.
Kuna mahali Mungu atatufikisha tu.
Yes, yes.
So mimi nafikiri leo mtumishi wa Mungu, wakati tunamaliza, tafadhali uombe na huyu mtu ambaye ako so disappointed, ako so down.
Amina.
Wakati mtu mwingine sahi alikuwa anatakiwa awe kazini, Lakini ameacha kwenda kwa kazini kwa sababu ya vile vitu labda ambavyo anakutana navyo ofisini, au kuna mtu amemdisappoint, au kuna mpenzi wake alimpenda amemwangusha. Hebu omba na huyo mtu leo, wakati huu mwezi wa tatu unaenda kufikia ukingoni, angalau apate mwanga na tumaini jipya.
Amen. Amen. Amen.
Karibu sana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, mchungaji wetu, wewe ambaye uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwana wako wa pekee kwa ajili yetu, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Mfalme, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine. Tunasema asante kwa sababu Bwana, ukisema neno linakuwa. Usiku wa leo Jehova, ninakuomba ukamguse dada yule, ukamguse kaka yule, ukamguse mama yule, ukamguse baba yule. Kila anayesumbuliwa Bwana ukamguse. Yupo mtu anasumbuliwa kwa kukosa mwenza, anaumia, anachanganyikiwa. Jehova, ukaseme naye, ukamtie moyo, ukampe uvumilivu wa kuisubiri ahadi yako, e Mfalme. Yupo mwingine anaumwa ugonjwa usioeleweka, ugonjwa usio na majibu. Amekwenda kila hospitali na hakuna jibu lolote alilolipata. Bwana, wewe unayejua yasiyojulikana, mwenye kila jibu kwa maswali yetu, ninakuomba Jehova, umguse mtoto wako, umguse kwa mkono wako ule wa rehema na upendo, ukamponye. Mkono wako wenye nguvu za uponyaji ukampatie uponyaji katika siku ya leo. Bwana, ninakuomba kwa ajili ya mtu yule ambaye amekosa kazi. Yawezekana si kwa sababu ya ugonjwa wowote, yawezekana ni kwa sababu ya hila mbalimbali zilizofanyika ofisini kwake. Bwana, ninakusihi wewe uliye mkuu wa majeshi, ukapigane nao wanaopigana naye, ukatete nao wanaoteta naye. Bwana, mpiganie na msimamishe upya, mpatie nafasi ambayo atasimama na jina lako litatukuzwa. Jehova, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mwenye changamoto, yawezekana ni changamoto ambayo tunashindwa hata kuielezea. Jehova, mguse na umponye, mpatie unafuu, mpatie afya njema mjoli wako Jehova. Ninakusihi Mungu usiyeshindwa na neno, ukasimame na ukatamalaki. Katika maisha yetu tumekuwa na mapito mbalimbali. Kuna wanawake wanaoteseka katika ndoa zao. Jehova, ninakuinua leo ukawaguse, uziponye ndoa zao, uwagange mioyo yao iliyojeruhiwa na kuumizwa. Wapo kina baba ambao hawataki hata kurudi nyumbani. E Mungu, ninakuomba uwarudishe katika nyumba zao. Weka amani yako itawale nyumba zao. Weka amani yako Jehova katika kazi zao. Weka amani yako Bwana katika maeneo wanayofanyia kazi. Kila kipengele Bwana ukashughulike nacho na amani yako ikapate kutawala. Mungu, ninakuomba kwa ajili ya watoto wanafunzi waliopoteza mwelekeo, wamepitia mapito mbalimbali katika utoto wao. Wapo wengine wakiwa wanashawishika kuingia katika makundi mabovu, makundi yasiyokupendeza. E Jehova, ninakuomba uwarudishe katika zizi lako, uwakumbatie kwa mkono wako ule wa upendo, uwarudishe Bwana katika zizi lako, wakae chini ya miguu yako, wakalisikie neno lako, wakayaishi mapenzi yako Bwana katika maisha yao. Watazame watoto wanaopotea, e Jehova, wanapotea kwa makundi yasiyoeleweka. Bwana, ninakuomba kwa ajili ya watoto wetu, uwaguse e Bwana, mioyo yao uifanye upya, wape mioyo ya nyama, mioyo ya utii itakayoweza kusikia neno lako na kulifanyia kazi. Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, wewe uliukomboa ulimwengu kwa damu yako ile ya thamani.
Jehova, tuko miguuni pako, watoto wako. Tunahitaji neema yako iendelee kufanya kazi katika maisha yetu. Neema yako Bwana ifunuliwe kwetu. Damu yako Jehova ikatusafishe na kututakasa. Damu yako ikanene mema juu yetu, e Mfalme. Damu yako ikafanye kazi katika mioyo yetu na maisha yetu. Wewe Mungu ukainuliwe na ukatukuzwe Jehova Mfalme, kwa sababu ya matendo yako makuu na ya ajabu. Kila mmoja aliyesikiliza kipindi hiki Bwana, ninakusihi ukamguse kwa namna ya pekee kabisa, ukafanye kitu kipya ndani ya moyo wake, akaliinue na kulitukuza jina lako kuanzia sasa. Jaza upendo wako ndani yake, jaza neno lako ndani yake, mpatie uimara kwenye imani yake. Kila mmoja Bwana akawe imara zaidi katika kukutumaini wewe Mungu. Ninasema asante Jehova kwa kuwa wewe unasikia na unatenda. Asante Bwana kwa kuwa neno lako halijawahi kwenda bure.
Ndio.
Asante Jehova kwa sababu litatimiza kile ulichoahidi. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen. Msikilizaji na mtazamaji, tunakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi tangu tumeanza hata wakati huu ambapo tunafikia tamati.
Amina.
Mtumishi wa Mungu Leah, tunakushukuru sana. Asante kuwa pamoja na sisi kwenye Midnight Worship.
Amina.
Tumefurahia na tumejifunza leo.
Amina.
Tumejifunza kitu kipya na nilikuwa najua tu kwenye maeneo haya ungetupa maarifa mazuri sana.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Amina. Asante mtazamaji na msikilizaji ambao ulikuwa umetutegea sikio, lakini vile vile unatutazama kupitia YouTube channel yetu. Tulikuwa hapa kwa takriban saa nzima na sasa inatulazimu kufungasha vilivyo vyetu na mambo mengine yaendelee. Usiache kusikiliza Faith Victory Radio, vipindi vingine ambavyo vinakuwa hewani kama vile Music Mix, alafu kuna Kukwe, kuna vipindi vingine vingi tu. Endelea kutegea sikio na mengine mengi ambayo yako hapa kwa ajili yako. Basi wakati huu ni kutakia wakati mwema na usiku mwema wenye baraka, lakini vile vile ni kutakia baraka zote katika kuianza siku yako mpya ya kesho. Mungu akaibarikie na kuilinda. Mungu akasababishe mazuri yote kutokea kwako. Mimi ninakupenda sana sana. Ninaitwa Janet. Hii ni Faith Victory Radio, broadcasting hope, sharing faith and love. I love you. Good night.